Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yap, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa. Sasa leo hii tunakuletea update, ambapo update hii tumeikusanya tokea asubuhi, ambapo siku ya asubuhi ya leo Oktoba 2, 2019 ni kwamba ilikuwa siku tulivu tu, ambapo lakini kulikuwa kuna story moja tu ambayo ni ya Diamond Platnumz kuzaliwa, yani ilikuwa ni siku ya birthday ya Diamond Platnumz. Lakini hapo majira ya alasiri ni kwamba kuna habari nyingine ikafumuka zaidi, ambapo imefanya mitandao ya kijamii kulipuka ile ipasavyo. Yani hapa nazungumzia ni kwamba tu habari zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii, kila sehemu ni picha tu za Diamond Platnumz zikiwa hapa akimuonyesha yuko na mwanae. Yani leo ni siku ambayo Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi Simba Chibudi Chibudei, ni siku ambayo amepata mtoto wa kiume ambaye amepata pamoja na mwanadada kutoka pande za Kenya 254, Tanasha Donna Oketch. So hiyo ni bonge moja la siku nzuri sana kwa mzee Diamond Platnumz, ambapo nilikuwa ni siku yake ya birthday, na still tena siku ya leo ndo siku tena ya birthday ya mwanae wa kiume ambaye amepata na Tanasha Donna Oketch. Sasa picha hiyo ni kwamba ilitumwa katika mitandao ya kijamii ambapo ikasambaa sana majira ya mchana. Ilikuwa majira ya mchana, tunaweza tukasema ni majira ya alasiri, yani majira fulani hivi kama mida ya saa ni karibuni na jioni kabisa, ambapo Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba yani masaa manne tu yaliyopita, yani ukizingatia ni kama mida ya saa 12 kwenda saa 1 hivi, ni kwamba Diamond aliweka katika ukurasa wake wa Instagram ambapo akaweka picha yake akiwa amebeba mtoto, akiwa ni maeneo fulani hivi kama ya hospitali au ni nyumbani kwake, lakini kulikuwa kuna ua mbele pale ambapo linaonyesha kabisa kwamba zile zilikuwa tu ni zawadi za watu wa karibu. Na pia vile vile akaweka caption pale chini baada ya kuposti picha hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, akaandika happy birthday to us, akimaanisha kwamba ni siku ya kuzaliwa kwa wao wote wawili, yani kwake yeye ambapo leo ndio ilikuwa ni birthday yake, na pia vile vile ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake huyo wa kiume aliyepata na Tanasha siku hii ya leo Oktoba 2, 2019. So hilo tutalizungumzia zaidi mwishoni mwa video hii huko mbele mbele, ambapo cha msingi zaidi ni wewe kuwa pamoja nami mpaka mwishoni mwa video hii. Lakini mwanzoni mwa siku ya leo ni kwamba ilikuwa ni birthday ya Diamond, ambapo star huyo nyota wa nyimbo ya Pepeta, star nyota wa nyimbo ya Pepeta, hapa namzungumzia Rayvanny, ni kwamba amechora ujumbe mzito kwa bosi wake Diamond Platnumz. Nyota huyo yupo chini ya usimamizi wa lebo hiyo kubwa Afrika Mashariki ya WCB, ambayo inasimamiwa au inamenejiwa au CEO wa lebo hiyo akiwa ni Diamond mwenyewe Platnumz. Sasa ni kwamba haya yamejiri baada ya Diamond Platnumz kutangaza siku yake ya kuzaliwa siku ya jana, ambapo mastaa wengi kutoka nchini Tanzania walionyesha tabasamu na kumtakia heri njema Diamond Platnumz. Aidha, Harmonize hakuweza kumtakia heri njema aliyekuwa bosi wake hapo zamani. Hapa namzungumzia Konde Boy, ambapo ni kwamba yeye Harmonize hakumtakia kabisa heri, ambapo watu wengi sana walikuwa pia wanapita katika page ya Harmonize kuangalia je, na yeye pia atakuwa ameposti chochote kuhusiana na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz kwa ajili ya kumtakia heri ya kuzaliwa, yani kama birthday yake. Ni kwamba Harmonize amekula buyu na ameendelea kuposti vitu vingine. Na pia vile vile tukimzungumzia Harmonize ni kwamba ukipita katika ukurasa wake wa Instagram ni kwamba Harmonize hajaguswa na chochote kuhusiana na kuzaliwa, yani kwa Diamond Platnumz, yani leo ikiwa ni birthday yake, na pia vile vile wala hajazungumzia swala lolote ile kwa ajili ya kumpongeza kuhusiana na mtoto ambaye amezaliwa siku hii ya leo. Ni kwamba Harmonize amedondosha picha zake na video pale juu kama kawaida, business zinaendelea. Ni kwamba anatishia, amedondosha kama tipu hivi, anataka kuachia ngoma mpya na video. Baada ya posti hiyo ya kujiposti yeye na kuandika kwamba anytime soon, wimbo mpya, akiweka emoji pale za wimbo, lakini pia ikafuatiwa na video nyingine fupi ambayo inaonyesha kabisa kwamba ule mgahawa uko tayari, ule mgahawa wa Konde Boy ni kwamba uko tayari, umesha arrive. Kwa hiyo lile gari lipo na hiyo kitu itakuwa public very soon. So ndio hivyo ambacho Harmonize ameposti, ukiachana na siku ya leo kuwa ni siku ya aliyekuwa CEO wake wa WCB, yani Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa wanamuziki wengine kutoka katika lebo hiyo ya WCB, ni hapo tukimzungumzia Rayvanny. Rayvanny yeye ameposti posti moja ndefu sana ya kumtakia heri bosi wake Diamond Platnumz, ambapo ameandika kwamba Mungu alikuchagua ukawe kiongozi. Kiongozi hana tofauti na dereva wa gari. Yaani abiria mnaweza kulala usiku kucha, yeye halali, huhakikisha mnafika salama mnapoenda. Umesaidia wengi sana na bado unawasaidia wengine, lakini sana sana, lakini pia wapo wanaotamani msaada wako pia. Wewe ni kiongozi. Kutukanwa, kudhalilishwa, kusimangwa, kuonekana una matatizo ni sehemu yako ya kazi, maana lawama siku zote ni za kiongozi. Yaani yule anayekaa mbele siku zote ni wakulaumiwa tu. Naomba mtangulize Mungu katika mawazo na kila ulifanyalo, maana binadamu sio wote wanaopenda mafanikio yako. Naamini wengi wanakupenda, hata wanaokutukana wanakupenda, hata ambao watu wanahisi ni maadui zako bado wanakupenda sana. Matatizo unayokutana nayo naomba yasikukatishe tamaa na kukuvunja moyo wa kusaidia wengine. Happy birthday Biggie at Diamond Platnumz. Yani huo ulikuwa ni ujumbe wa Rayvanny kwake Diamond Platnumz akiwa anamtakia heri ya kuzaliwa, na pia vile vile amezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na maisha na vitu ambavyo vinamgusa Diamond Platnumz katika daily basis, yani katika maisha yake ya kila siku. Na pia vile vile ukiachana na Rayvanny, Mbosso pia ameandika ujumbe mrefu mno. Ni bora tu nikaona bora tu niupitishe hapo katika screen yako, unaweza ukausoma kwa sababu ni mrefu sana. Nikiendelea kuusoma hapa unaweza ukasinzia huku data iko on. Sasa kwa upande mwingine ni kwamba ukiachana na hilo, kitu kingine sasa, baada ya Diamond kuposti ile picha ambayo yuko yeye na mwanae ambaye amezaliwa siku hii ya leo, kuna picha nyingine imepostiwa katika peji nyingi sana za udaku huko mitandaoni, yani pande za Instagram sana sana, ambapo picha hiyo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa ile picha nimechukuliwa na pia vile vile ikawekwa na picha nyingine, yani ikaambatanishwa na picha nyingine, ambapo picha hiyo ilikuwa imetolewa katika ile Insta story ya mwanadada Tanasha Donna Oketch ambaye ndiye mama wa mtoto huyo ambaye amezaliwa siku hii ya leo wa Diamond Platnumz, ambapo katika caption yake katika ile picha Insta story ni kwamba Tanasha aliandika happy birthday to my son, God is good. Then akaweka picha pale ya kopa, emoji ya kopa na mikono kama vile ya shukurani, yani anashukuru. Lakini sasa ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba kulikuwepo na zile tetesi ambazo zilikuwa zina happen hapa na pale kuhusiana na swala zima la Tanasha Donna kujifungua au la. Hata jana pia tulizungumzia, lakini kumbe ilikuwa bado. Kwa hiyo leo ndo tumeconfirm kwamba alikuwa bado Tanasha hajajifungua, na habari ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba amejifungua kama wiki mbili hivi zilizopita katika hospitali ya Aga Khan, zile habari kumbe zilikuwa ni za kizushi, lakini leo hii ndio confirmation imetoka ni kwamba Tanasha amejifungua siku ya leo Oktoba 2 mwaka 2019, ambayo ni siku exactly ambayo amezaliwa pia baba wa mtoto huyo Simba Chibudei. Sasa ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba katika zile sherehe kusherekea hapa na pale kuhusiana na birthday ya Diamond Platnumz, kama unavyoona katika video hapo, ni kwamba Diamond ameamua kusherekea siku yake hiyo ya kuzaliwa kwa siku hii ya leo Oktoba 2 low key, kwa sababu ni siku pia ambayo amemkaribisha mwanae duniani. Kwa hiyo amesherekea low key, amesherekea na familia yake tu na watu wa karibu akiwepo mama Dangote na watu wengine wa karibu sana wa familia. Hata ile WCB yenyewe mobu pale haikuwepo, lakini ameamua tu kusherehekea peke yake, ambapo kitu kizuri zaidi ni kwamba moja kati ya kampuni ambazo Diamond anafanya nazo kazi, yani kampuni ya Pepsi, wamemtumia keki, bonge moja la keki refu sana, na pia vile vile juu amemweka Diamond Platnumz akiwa amevaa t-shirt ya blue na short pants ya njano, huku akinywa akiwa ameshika chupa ya Pepsi mkononi. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni keki ambayo ametumiwa na Pepsi wenyewe, na pale mwenyewe pia katika Insta story yake ameandika pale thanks from my Pepsi family. Anawashukuru sana familia ya Pepsi kwa kumtumia keki hiyo na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho kimezua mjadala mkubwa katika peji za udaku kibao uko Instagram, sasa tunarudi pale, ni kwamba kilichotokea ni kwamba Mpoki, Yap, Mpoki comedian na mtangazaji wa redio, ni kwamba ameposti posti hiyo moja ambayo kiukweli imegusa hisia za watu wengi sana, mashabiki na wadau na watu wengine kibao ambao wanafuatilia lifestyle nzima ya msanii huyo Diamond Platnumz, ambapo Mpoki ameweka ile picha ambayo Diamond anakata keki ambayo ametumiwa na Pepsi by the way, na pia vile vile pembeni akaweka ile picha ya status ya Tanasha Donna ambayo inamuonyesha akiwa yupo na mwanae, na pia vile vile akaandika. Sasa hiyo caption ndiyo iliyozua mambo mengi, naomba uisikilize alafu unaweza ukadondosha maoni yako kuhusiana na hilo. Sasa Mpoki ameandika kwamba hapo unapiga mahesabu, ushazaa Uganda, Kenya na Tanzania, sasa unajiuliza ukamwage mkojo nchi gani? At Diamond Platnumz. Yani hilo ni neno au ni dongo au ni utani tuseme ambao umetoka kwa Mpoki Official. Ni kwamba Mpoki amemwandikia Diamond baada ya kuposti hizo picha mbili hapo kuziambatanisha, ameweka hiyo caption kwamba hapo wakati unakata keki, yani it means kwamba wakati pale Diamond anakata keki anafikiria kwamba ameshazaa tayari Uganda, na Zari the Boss Lady ambapo amezaa naye watoto wawili Prince Nillan na Tiffah. Alafu pia vile vile ameshazaa Kenya ambapo ndo leo pia ndo siku ambayo amepata mtoto na mwanadada kutoka pande za Kenya. Yani hapa tunazungumzia ile Afrika Mashariki, the late East Africa Community. Alafu pia vile vile amezaa Tanzania, amezaa na mwanamitindo anayekwenda kwa jina la Hamisa Mobetto. Sasa hapo anafikiria anajiuliza ni nchi gani inafuata azae. Kwa hiyo huu inawezekana ikawa ni utani au nikawa ni dongo au namna gani vipi, lakini it's all good. All in all ni kwamba leo ni siku ya kuzaliwa Diamond Platnumz. Ukiwa kama mdau unaweza kudondosha comment hapo chini kumtakia heri. Pia vile vile ni siku ya Diamond Platnumz amepata mtoto wa kiume na Tanasha Donna Oketch. Unaweza pia ukadondosha comment kumpongeza, na pia vile vile unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na message ya Mpoki au caption ya Mpoki katika post yake ya Instagram kwenda kwa Diamond Platnumz. Na also pia vile vile kitu kingine ni kwamba na je, unazungumziaje swala zima la Konde Boy au Harmonize au Jeshi kuulia buyu matukio yote haya ambayo yametokea, matukio ambayo ni makubwa kiukweli kwa upande wa bosi wake wa zamani, hapo unamzungumzia CEO wake wa zamani wa WCB yani Diamond Platnumz. Kutokana na hayo yote yaliyotokea ni kwamba yeye Harmonize hajafanya chochote kile, bali tu ametoa tu update kwamba hivi karibuni anataka kuachia ngoma mpya, na pia katika video ambayo ameposti Instagram ni kwamba alikuwa anauliza watu wake wa karibu, je, adondoshe ngoma lini, lakini tumejua kwamba ana mpango wa kudondosha ngoma hiyo siku ya Jumapili wiki hii. So habari zaidi tutakuja nazo hapa hapa, update kibao zitakuja hapa hapa. Cha msingi kuwa karibu nasi, dondosha maoni yako kuhusiana na vitu hivyo tulivyozungumzia, na pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Ila ukisubscribe hakikisha unabonyeza na kengele inayotokea hapo mbele. Nitakuwa nikireplay kila comment utakayokuwa naiona. This is your boy Mkabiloni_Wiz. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. That's it. Now I'm out.